Huko mkoani Mwanza ambapo mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga ametangaza kuachia huru wafungwa na mahabusu zaidi ya 300 walioko kwenye magereza 7 ya mikoa ya Mara, Mwanza, Shinyanga pamoja na Simiyu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, Mganga amesema uamuzi wa kuachia huru wafungwa pamoja na mahabusu hao umefikiwa kwa maslahi ya taifa pamoja na baadhi ya mashauri kutokuwa na tija.
Hiki nilichokifanya wakifanya kesho, sio kwamba nitaacha kuwarudisha, sio immunity ya kutowashtaki tena. Sawa jamani, tuwaombe tu, na nilikuwa nawaambia mtaziondoa kesi zenu, lakini mhakikishe msijiingize tena kwenye uhalifu. Ukijiingiza kwenye uhalifu na ikija, kuna taratibu zake nyingine. Kuna sehemu tulienda kakuta katoto kadogo, nikataka kafutia, akasema jamani DPP, haka katoto kila kakitoka kanarudi, kila kakitoka kanarudi. Sasa ukikatoa katoto kama kale, kesho na kesho kana kwamba kwa sababu ametoka, alafu kesho tu hawa waliotoka jana ndio watakuja kutuibia tena. Hakuna binadamu ambaye hajifunzi. Tuna imani kwamba baadhi watakuwa wamejifunza, na ambao watakuwa hawajajifunza, basi tukiwakamata kwa mara nyingine tutapambana nao, hatuna haja ya kuwaogopa zaidi.
Mganga amewataja miongoni mwa mahabusu waliofutiwa kesi zao kuwa ni pamoja na askari polisi 8 wa mkoa wa Mwanza waliokuwa wanakabiliwa na kesi namba 1 ya mwaka 2019 ya uhujumu uchumi, rushwa na utakatishaji wa fedha.
Kwa upande wake, Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga amesema miongoni mwa mahabusu waliofutiwa mashtaka ni pamoja na wazee, watoto na watu wenye ulemavu.
Tumeanza na Mara, tumekwenda Simiyu, tumekwenda Shinyanga. Tukiwa Shinyanga ndio tunamaliza, tuko njiani kuja Mwanza, ndio tunasikia kwenye redio kwamba rais yuko huko. Kwa kweli mimi nilifurahi sana, kwa sababu hili limetoa uzito na umuhimu wa kazi ambayo tulianza karibu wiki mbili zilizopita, kwa sababu tamko la rais ni sheria, na kile tulichosema kwamba hiki tutakishughulikia, rais akisema hiki atakishughulikia, inakuwa kitakwenda mbio zaidi.
Mahabusu na wafungwa walioachiwa huru wanatoka katika magereza Bariadi, Shinyanga, Kahama, Mugumu, Bunda, Butimba na Tarime. Uamuzi huo wa DPP umekuja siku moja baada ya Rais Dr. John Magufuli kufanya ziara ya kushtukiza katika gereza la Butimba mkoani Mwanza, ambapo wafungwa na mahabusu wa gereza hilo waliwasilisha malalamiko yao yakiwemo ya kubambikiziwa kesi.